Ndani ya Marekani kuna Wamarekani wanajiona wao ndio wamiliki wa ile Marekani, yaani sio Wamarekani wote ni Wamarekani. Namaanisha nini? Unajua Marekani ni taifa lenye makabila yote ya dunia, na ndivyo huwa wanajigamba kwamba wao ndio taifa lenye uwezo wa kuchanganya makabila yote ya dunia na kutengeneza utamaduni mmoja na watu wakaishi kwa kuelewana. Hiyo ndiyo sentensi wa Marekani wanapenda kujigamba nayo duniani, lakini huu ni uongo na unafiki. Hili limeanza kujitokeza mapema tu hata Trump hajapewa urais. Ndani ya chama cha Trump kuna vita kubwa inaendelea ya kibaguzi. Trump amemchagua Muhindi mmoja kama mshauri wake katika masuala ya AI au wanasema AI advisor. Sasa baada ya kumchagua huyu Muhindi, kilichotokea ni aibu tupu kwa taifa la Marekani. Ni ubaguzi wa wazi kabisa, na huu ubaguzi unaongozwa na watu walio ndani ya chama cha Trump mwenyewe, yani Republican, wala sio chama cha Joe Biden, ni chama cha Trump. Wanamuita ni mnyonyaji. Ndani ya Marekani Wahindi huwa wanapenda kuitwa ni wanyonyaji wa Marekani. Kwa nini? Kwa sababu Wahindi wana uwezo wa kupambana katika kugombea rasilimali za Marekani, tofauti na makabila mengine, kwa mfano wa blacks. Blacks hawawezi kupambana. Sasa ni watu gani ambao wanajionaga wao ndio wamiliki wa Marekani? Wale wazungu wenye asili ya Ulaya Magharibi, yani wale tunaita ex European superpower, Uingereza, Ujerumani, Ureno, Italia, yani hawa wazungu wanaotoka katikati, wenye asili ya katikati ya Ulaya, hawa ndo wanaojionaga ndo wamiliki wa Marekani. Unavyokuwa ni mzungu nje ya hayo mataifa, tuseme wewe ni mzungu wa asili ya labda ya Ugiriki, mzungu mwenye asili ya Urusi, no, hawakuchukulii kama Marekani hata kidogo. Unavyokuwa wewe ni black, wewe ndo kabisa laana. Yaani maana ya neno black ndani ya Marekani ni mtu aliyelaaniwa. Maana ya neno muhindi ndani ya Marekani ni mnyonyaji wa Marekani. Na nitakuthibitishia hii, tafiti nyingi za matatizo yanayoitafuna Marekani huwa yanafanywa kwa kuangalia race. Yaani yana takwimu zake, yani statistically wanaweka kirace. Kwa mfano, utasikia Black America ndo wanaongoza kwa divorce America. Utasikia Black America ndo wanaongoza kwa uhalifu ndani ya Amerika. Black America ndo wanaongoza kwa magonjwa fulani ndani ya Amerika. Ndivyo wanavyokwenda kurank kirace, yani kirangi au useme nikisema kirace unanielewa, sababu America ni multiracial country, ndio wanajitaga. Sasa kwa sababu Muhindi wanajua kupambana katika kuzigombea fursa, sasa ndio maana wale ex-European superpower wanawachukulia Wahindi kama wanyonyaji wa bara la Amerika. Ex-European superpower ndani ya Marekani hawanaga shida na black. Blacks ni laana tu, hawana sijui nisemeje, yani blacks hawana, kwa sababu blacks ni wafanyaji kazi tu hawa, alafu wanalipwa hela ndogo, kwa hawanaga shida nao. Lakini ile jamii ambayo inaujua kupambana katika kuwanyang'anya wao fursa zao, ndio huwa wanaona hawa sasa ni tishio letu. Sasa taarifa kama hizi kabla ya kuja kwa social media usingeweza kuzipata. Unajua tunaishi katika kizazi ni ngumu kucontrol ukweli. Ndugu zangu, napenda kuwakumbusha kizazi chetu hichi kupata ukweli ni rahisi sana. Hizi taarifa ingekuwa ni kipindi cha kina BBC Swahili, CNN, Deutsche Welle, huwezi kuzipata. Kazi ya kina Deutsche Welle, BBC ni kuchuja vizuri vya Wamarekani na Waingereza na Waulaya na kutuletea sisi, ila madudu yao machafu yao hawatupi. So Marekani inaelekea kuwa kama yale wanayotuambiaga ya South Africa, ndiko Marekani inakoelekea. Huyu Muhindi anapingwa wazi wazi na wana Republican, wanasema we did not elect Indian. Hata yule kuna Muhindi alikuwa anagombea urais ndani ya chama cha Trump, ali drop out kwa sababu ya masuala ya ubaguzi, kwa sababu Wamarekani walikuwa na kampeni kwamba hatumuhitaji Mhindu, sijui wasema Hindu ni kama wapagani. Ni picha gani tunayojifunza katika hili linaloendelea Marekani? Kwamba kadri siku zinavyokwenda, Marekani inapoteza utawala wake katika dunia. Maanake njaa itarudi ndani ya nchi ya Amerika, na Amerika itakuwa ni nchi hatari kuishi mwanadamu. Kadri siku zinavyoenda, American industry inakufa, ushawishi wa Amerika nje ya Amerika unakufa. Kwa hiyo watakuja kujikuta inakuwa ni most dangerous country kuishi mwanadamu. Haya ni madogo wanaanza kutuonyesha ubaguzi wa wazi kabisa na hawafichi. Unajua ukifanya comment, unajua wenzetu katika masuala ya kumtrace mtu ni nani ni rahisi. Huko kwetu bado mtu anafanya ana react au ana comment kitu, unamtrace Labda kwenye social media yake unakuta ni chama gani, yaani wazi wazi unamjua huyu ni Republican, Democrat, hawafichaji. So wote wanaoitafuna hii serikali ambayo haijaingia madarakani ya Trump ni wako ndani ya chama cha Trump. Ni ubaguzi wa wazi. Unajua hawa ex-European superpower wameharibu kizazi cha Marekani sana. Wamarekani wana neno wanapenda kulitumia ndani ya Amerika kwamba nchi yao ni nchi ya migrant. Kwa nini wanapenda kutumia hili neno? Wanapenda kutumia hili neno ili kuvutia watu kwenda kufanya kazi ndani ya nchi yao, kwa sababu kizazi chao wameshakiharibu. Watu kama kina Elon Musk, hata huyu muhindi aliyechaguliwa ni product ya kupromote uhamiaji. Kama wasingekuwa na sera nzuri za uhamiaji, wakina Elon Musk wasingekwenda kule. Nikukumbushe ndugu, Elon Musk alikuwa na appointment kama hujui na Putin. Putin alikuwa ashamnotice Elon Musk talent yake na alikuwa na shida naye sana. Kwa hiyo Elon Musk kuwa karibu na serikali ya Marekani, Wamarekani walikuwa wanajua kabisa huyu bwana Putin anamtaka. Elon Musk ni asset kubwa sana kwa Wamarekani. Sasa huu ubaguzi pia Elon Musk ameukemea, kwa sababu Waamerika kuna visa fulani hizi hivi wameitengeneza ambayo ina promote vipaji mbalimbali kwenda kufanya kazi kwao. Kuna visa special watu walio ndani ya Marekani wakuambie, na hii visa ndio imesababisha huyu jamaa aliyechaguliwa katika kitengo cha AI kwenda kufanya, kwa sababu huyu jamaa kazaliwa India kweli, lakini alikwenda Marekani katika huo mfumo wa hiyo special visa, na amefanya kazi Microsoft, amefanya kazi Twitter, amefanya kazi Facebook. Huyu jamaa ni talented kweli kweli. Kwa hiyo hii staili ya ubaguzi ambayo Waamerika wanatuonyesha na Marekani inazidi kupotea katika utawala wa dunia inakupa picha gani? Wewe shabiki wa Marekani, manake Marekani ni nchi hatari. Ukienda wewe kama mgeni alafu ukapambana ukafanikiwa, wenye Marekani yao hawapendi. Hiyo ndio picha halisi. They are not happy. Unajua kizazi cha Marekani ni kizazi kilicholelewa kwa get rich quick. Kuna msemo wanasemaga, yani kuwa tajiri faster. Ziko kazi za kuwa tajiri faster, mapono ndio kazi zao. Unajua porno industry ndani ya Marekani ni biashara yenye hela nyingi sana, na hiyo ndio inaendeshwa na akina American wenye Marekani yao. Sasa hizi kazi nyingine ngumu ngumu hawaziwezi. Marekani sio salama kama wanavyopenda kutuhubiria wanavyokuja huku kwetu. Tunaishi katika zama ambazo kupata ukweli halisi ni rahisi mno. American is very dangerous. If you go there as immigrant and fight and succeed, the OG American will not be happy with you. Huo ndio ukweli. Na OG America ni wale ex-European superpower wanaojionaga wao ndo wamiliki wa Marekani. Watu wengine kama Wahindi, wa Black, Mchina ndo kabisa anaonekana ni hatari kwa usalama wa Marekani. Yaani hata teki wa China wanaangaliwaga mara mbili mbili, hao ndo wanaogopeka kwa sababu mshindani wa Marekani kiuchumi ni Mchina. So tunakoelekea ni kwamba hii roho mbaya ya ma ex-European superpower in America wanaanza kuonyesha chuki zao kwa watu wanaokwenda ndani ya Marekani na kupambana na kufanikiwa. Picha wanaotupa ni kwamba Marekani ni nchi hatari sana ukipambana ukifanikiwa. Alafu hichi cheo alichochaguliwa huyu Muhindi cha AI advisor sio mwenyewe, pia kuna mzungu mwingine atashirikiana naye anaitwa David Sacks, mkurugenzi wa zamani wa PayPal, naye amechaguliwa katika hicho hicho cheo. Lakini Wamarekani hawana shida na huyu mzungu ambaye atashirikiana na huyu Muhindi, wao wanadili na huyu Muhindi. Inakuwaje Muhindi achaguliwe hiyo ofisi kubwa, kwamba hakuna mzungu mwenye kipaji kama yeye? Huo ni ubaguzi wa wazi wazi kwa Wamarekani, kwa wageni wanaokwenda kwao na kupambana na kufanikiwa. Tuelimike, tusio wasomi. Marekani sio nchi salama kama walivyokuwa wanapenda kutuhubiria.